Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dinu nasiha ama ba'du. Ndugu zangu Waislamu, kuna haja kila mmoja wetu kujipima, kwa sababu Allah ameleta mwezi huu ya kipimo cha mtu, kila mmoja ajiangalie takwa yake imefikia kiasi gani. Wale ambao takwa yao imefika, na Mwenyezi Mungu ameleta takwa, amesema ili tupate kumcha Allah. Maana yake ukifanya ukafunga vizuri, ukatimiliza yale masharti ya kufunga, ukatimiliza yale yanayotakiwa yote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi inaonekana kwamba wewe utabadilika. Hata kama huku nyuma ulibeba mizigo ya dhambi, ulibeba mizigo ya zinaa, ulibeba mizigo ya liwati, ulibeba mizigo ya kuliwatiwa wewe, umebeba mizigo ya kuua watu, umebeba mizigo ya bangi, lakini ikiwa huku lakini hapa sasa ukija ukapata takwa, inaonekana au itafanikana kwamba tarehe za moja huku zinakuja kama hizi tulizo nazo, basi maisha yako yatakuwa na mabadiliko. Kwa hivyo ndio maana nasema la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa anatutizama, na kama tulivyosema mwanzo, hii takwa haitizamwi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu ili tupate takwa, yaani anatuambia Bwana Mtume mafumu ya hadithi zake, anasema kwamba ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani mashetani yote yanafungwa. Mabilisi yale makubwa makubwa yanafungwa. Ndio maana leo utaona ndani ya mwezi wa Ramadhani kulipungua sana magoma, kulipungua sana majumba ya ulevi, watu kulewa yalikuwa hayana nguvu sana. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafunga mashetani, na amewafunga mashetani wote ili mradi sisi wenyewe tupate uzuri wa kutengeneza ibada zetu ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili ile takwa anayoitaka ishamili sana ndani ya mongo yetu. Kwa hivyo sasa tunasema kwamba hapatizamwi tena. Tumefahamiana? Ile takwa haitizamwi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Takwa inatizamwa ndani ya mwezi wa kula mchana kama huu. Kwa hivyo sasa, na Mwenyezi Mungu alipofanya hivyo kakusudia kusema kwamba ukishapata takwa ya sawa sawa ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani, ukapata takwa ya sawa sawa, basi takwa hii Mwenyezi Mungu akitia taufiki utaweza kuitumia takwa hii katika njia nzuri, na wala hutatoka katika mipaka ya Allah kwa muda wa miezi 11. Takwa ile unayoipata ndani ya mwezi wa Ramadhani mmoja, ukifanya vizuri, basi utaweza kwenda vizuri ndani ya miezi 11. Na ikimaliza miezi 11, ukiingia baada ya kumaliza unakuja mwezi mwingine vile vile inakuja Ramadhani. Kwa hivyo utajikutia wewe kila ikifika ikimaliza mwezi wa 11 inakuja tena Ramadhani, una renew ile takwa. Na ile takwa unapoirenew ikaja katika upya wake, inakufanya kusonga tena mbele kama vile ulivyokuwa mwanzo. Kwa hivyo haitarajiwi, na hii imefanywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini kafanya hivi? Kusudi. Anajua wanadamu lazima wawekewe mfumo wa kuwapa nguvu katika uchamungu. Na mfumo alioweka yeye wa kututia nguvu sisi katika uchamungu ndio huu mfumo wa Ramadhani. Mfumo huu tumewekewa tupate nguvu, na ukishapata ile nguvu ndani ya mwezi wa Ramadhani, ukiitumia vizuri, kama hutoiharibu mwenyewe, basi moja kwa moja utakwenda nayo nguvu hiyo mpaka miezi 11 iliyoko mbele yako. Ikifika mbele yako miezi 11, Allah analeta Ramadhani nyingine. Akileta Ramadhani nyingine, una renew ile takwa yako. Kwa hivyo wewe kila unapokwenda, kila unapoingia katika mwaka mpya, unaingia tayari umeshajadili ile imani yako na imeshakaa vizuri ile takwa yako. Kwa hivyo hautoyumbika. Sasa basi, ukimuona mtu huku nyuma yeye alishika sana uzinzi. Ukimuona mwanadamu Muislamu Huku nyuma ameshika tena uzinzi, tena anazini kwa fahari, wala haoni haya, basi jua huyu ile takwa kule hakuipata. Kwa sababu mwenye kuipata takwa sawa sawa hawezi baada ya takwa ile akarudi kwenye zinaa, lazima atairekebisha. Takwa kazi yake kurekebisha. Takwa kazi yake kama tulivyosema ni kukuweka wewe katika njia nzuri kwa muamala wa dini yako, wa dunia yako na akhira yako. Hauwezi tena kwamba ushapata takwa ukaiharibu dini yako, ukaiharibu dunia yako kwa kulewa. Mlevi anaharibu dunia yake, mlevi anaharibu dunia yake. Kwa hivyo ukimuona analewa, basi jua sasa huyu hakufunga takwa, hakupata matumo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukimuona mtu mlevi ndio hivyo, ukimwona mzinifu ndio hivyo hivyo, analewa, mtu analewa, kasharudi, kashamaliza mwezi wa Ramadhani, lakini bado yumo ndani ya ulevi, basi jua huyu takwa yake hakupata takwa, basi atarudi pale pale. Kwa hivyo kazi ya takwa ni kumrekebisha mwanadamu aweze kurudi kufanya vizuri katika muamala wa dini yake, dunia yake, na vile vile aitengeneze akhira yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuletea takwa. Kwa hivyo ukimuona mtu anaendelea na zinaa baada ya Ramadhani, basi jua huyu hakupata takwa. Ukimuona mtu anaendelea na uvutaji wa bangi, Ramadhani mzima, mwezi mzima alisimama kuvuta bangi, alikataa kabisa kabisa mpaka mwezi umemaliza havuti bangi. Sasa imemaliza Ramadhani karudi kwenye bangi, basi jua huyu takwa hakupata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo kama alikuwa yeye anafunga, anakula daku, anafanya mambo mbalimbali, anasali, lakini jua hakusali kwa takwa Allah. Kwa hivyo ndio maana hakuipata. Lakini kama amesali, amefunga, amefanya muamala mzuri baina yake na Mwenyezi Mungu mpaka akapata takwa, haiwezekani tena mfungo mosi arudi kwenye kuvuta bangi. Vile vile kuua watu. Mtu anaweza kuwa huku nyuma akafanya kazi ya kuua watu, lakini imekuja Ramadhani anasema nafunga. Sasa akifunga, kama akifunga akapata ile takwa inayotakiwa, sio kama lishe, akapata takwa. Takwa kazi yake kuitengeneza mtu dunia yake na kuitengeneza akhiri yake. Kwa hivyo kama alikuwa anaua, lakini sasa akaingia ndani ya Ramadhani akaacha kuua, basi ujue huyu amepata takwa. Lakini akiendelea kuua, kufanya kuwa kama kuua kwa uchawi, kuua kwa ujambazi, kuua kwa bunduki, ni kuua tu, basi jua huyu hakufanikiwa. Na ukiona mtu anafitini, bado anafitini watu, anakwenda mbio katika kufitini, basi jua na huyu naye vile vile kachapungukiwa, hakufanikiwa. Inatarajiwa kama alifunga takwa Allah, alifunga na takwa yake ikakubalika, kama tulivyosema mwanzo, takwa kazi yake kutengeneza muamala mzuri wa dunia yake mtu na kutengeneza muamala mzuri wa dini yake, kama vile ilivyokuwa Aisha. Lishe kazi yake ikishaingia sawa sawa lishe ndani ya mwili, ndani kazi yake mtu ni kufanya muamala mzuri katika dunia yake. Lakini lishe haimfanyi mtu akatengeneza muamala mzuri katika akhera yake. Takwa ndio inamfanya mtu atengeneze vizuri muamala wa dunia yake na atengeneze vizuri muamala wa akhera yake. Ndio maana akasema Allah, basi waman yattaqillaha yaj'alahu makhraja, yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu akawa na takwa, basi Mwenyezi Mungu atamwekea njia ya kusalimika na mambo mbalimbali na atamwekea njia ya kufanikiwa katika mambo mbalimbali. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma ya rabbi ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Alhamdulillah.